Shika neno. Shika neno na kuona Mungu Baba. Muda umekimbia sana, lakini hatuwezi kuonyesha sifa ya Mungu Baba mkoani Tabora. Hatuwezi kuacha kuonyesha sifa ya Mungu Baba mkoani Tabora. Hebu tuangalie kwenye TV zetu ambazo zinaonyesha matangazo ya moja kwa moja kwa haraka haraka, tuangalie sifa ambayo Mungu Baba ameifanya. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba ukiangalia katika Mathayo 23 mstari wa 18, madhabahu bila sadaka ni bure. Tuangalie katika TV zetu. Hiki ni kituo cha afya ambacho kimejengwa mkoani Tabora, ambalo wameamua kabisa kuungana ama kuonyesha wazi kwamba taifa na kanisa sasa wako pamoja. Shika neno. Siloam wamejenga kituo hiki kuhakikisha kuonyesha kabisa kwamba kanisa na taifa ni kitu kimoja. Ni kituo kizuri kabisa cha afya ambacho kitatoa huduma kwa wakazi wa mkoa wa Tabora pamoja na askari wetu wa jeshi la polisi. Kwa bahati mbaya sana walikuwa wawakilishi wa IGP, lakini bahati mbaya hawakuweza kutokea, lakini Mungu Baba yupo na hakuna ambalo limeharibika. Shika neno. Basi hiyo ndio kazi nzuri ambayo imefanywa na The Siloam kuhakikisha kabisa kwamba tunamtangaza Mungu Baba. Lakini niwaambie, tumeona kuna tangazo ambalo limepita Star TV kwa muda wa siku 3 likimuonesha Baba mpaka mafuta akishika jembe. Unajua watu hawajajua kwa nini Baba mpaka mafuta ameshika jembe. Niwaambie, Baba mpaka mafuta alikwenda kulima, sio? Ile ni ishara njema kwamba Tanzania hatutakufa na njaa. Shika neno. Shika neno. Tumeambiwa Wajerumani wanataka Siloam twende Ujerumani. Na taarifa nzuri ni kwamba balozi wa Tanzania nchini Ujerumani na Watanzania walioko Ujerumani wanatuangalia hivi sasa. Shika neno. Lakini pia nitakuwa mchoyo nisipo mtaja meneja rasilimali watu kutoka Star TV ambaye na yeye alipewa mwaliko wa kuja hapa, maana yeye hajaenda pembeni kwa kama wenzetu walivyokwama wa jeshi la polisi, yeye kaja. HR wetu, nyosha mkono juu popote ulipo. Naam, huyo ni kiongozi wetu pale Star TV kwa Dar es Salaam ambaye amekuja kuwakilisha uongozi kama sehemu ya kumshukuru Mungu Baba kwa kuweza kuwavusha vijana wake salama katika safari zote ambazo tumetembea. Shika neno. Basi mtazamaji wa Star TV, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa The Pool of Siloam Church Mbezi Makonde. Kwa niaba ya wenzangu tu, mimi ni Beni Mwanatala, nite utawala wa amani, nikutakie siku njema na asante.
Watangazaji wote na sisi wote tuliokuwa hapa tunakushukuru, na watazamaji wote tunakushukuru kwa ajili yao, na kwa ajili ya taifa nzima tunakushukuru kwa ajili yao. Asante kwa kupokea shukrani zetu kwa damu yako mwenyewe. Imekuwa. Mungu awabariki, awainue. Sasa ni hivi, shika neno. Kuna vitu fulani tunamalizia kwenye hili jengo, huwa kila ibada angalau unakuwa na shilingi ngapi? 1000. Kwa hiyo naomba hata kama huna, salimia kikapu tu, wewe pita hivi. Hata kama huna, wewe pita tu hivi. Huwa tunatoa 1000 kuhakikisha kwamba mambo madogo madogo yote yaliyobaki. Alafu kuna kanda tunachapisha kule China ambazo wageni kama hao wakija inabidi tuwapatie. Nazo pia zinalipwa na hiyo 1000. Sawa? Kwa hiyo unapopita hapo, ili mradi tu usitoe nauli yako. Pita tu hivi uweke 1000. Mungu akubariki. Alafu kuna kitabu utakikuta pale nje cha ibada ya leo. Kama hukunielewa mahali utasoma hapa, sawa? Ila kuna hao wageni wetu wamekuja, ngoja tuwape zawadi. Naomba hiyo. Nipe hizo. Lete. Mbona umetoa?